Hichi ndo anachopitia Dulla Makabila kwa sasa. Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameposti picha ya jicho likitoa machozi likiambatana na wimbo wa Kayumba ule unazungumzia mapenzi, maumivu ya mapenzi. Ameandika hivi Dulla Makabila kwenye ukurasa wake: mtu yoyote atakayekuja kunisikia nasema nampenda mwanamke yoyote, basi mtu huyo kama ndipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu anipige hata kofi. Sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda nilobaki nao ni bora nikautumia kupambania maisha yangu na kuhakikisha na kuwa na hela zaidi ya hapa. Ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yoyote yule. Tena huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa, na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila kwa sababu kwenye maisha yangu alibaki mwanamke mmoja tu wa kumwamini. Mwanamke niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na sio kwa mwingine, hata kama tutapitia situation yoyote ambayo itampush kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatokuja kuweza, ila kama yeye kaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa wa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Nimeumizwa, nimeumizwa, niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za mtandaoni, ni maisha halisi. Kiukweli napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hassan Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameapa 5% tu, tena hata hizo 5 bado anaona ni nyingi, ila naamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu nahisi unawaka moto, naumia sana. Sitaki tena mapenzi wala mahusiano. Sitaki, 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 sitaki tena. Dulla Makabila bana ameandika kwa msisitizo mara 4, hataki tena mapenzi. Hatujui Dulla Makabila ni nani aliyemuumiza. Je, ni huyu ex wake ambaye tunamfahamu alitoka kufunga naye ndoa hizi miezi kadhaa iliyopita? Tunamzungumzia Zailisa wa Jua Kali, au kuna mwanamke mwingine ambaye amemuumiza? Lakini Dulla Makabila simu zake za moto, simu hazishikiki. Dulla Makabila mpaka sasa yupo kwenye ziara na Rais Samia Suluhu Hassan mkoani Mtwara, na hivi leo alikuwepo Ruangwa, na baada ya show yupo safarini kuelekea Lindi. Tunafanya jitihada za kumpata Dulla Makabila ili atuambie ni nani amemuumiza, ameumizwa nini. Lakini kama tunavyofahamu kwenye mitandao ya kijamii, ukiposti kitu ambacho kinagusa hisia za watu, watu hawatokuacha hivi hivi. Na baadhi ya watu wamelike na kucomment kwenye posti yake. Miongoni mwa watu walio comment ni Cutting Master Baba Shop. Huyu amesema maneno unayamaliza Dulla, akaeka na emoji ya kicheko na kunyoosha mikono juu. Mwingine aliyecomment ni Amina Vikoba. Huyu ni dada yake wa Dulla Makabila. Ameandika da kakaangu jamani. Mwingine alionyesha kuumizwa na posti ya Dulla Makabila ni Billnass. Amesema mbona umeandika kwa maumivu mazito, kaondoka mpaka na makopo ya mkorogo na makopo ya mkorogo wake nini, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Maana ukipataga demu ana dressing table tu unatangaza kuoa. Sasa hivi anza kwenda kwenye cosmetics mwenyewe, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Mwingine alo show comment yake ni Gigi Mane, ameandika move on mbwa wewe, sikupi pole haki ya Mungu na kutafuta ulipo na kuchamba. Asa kwani yeye kakuumiza nini? Kakuumiza? Mimi rafiki yako sijawahi. Acha kujitia nuksi kunguru wewe. Si mrogaji? Si mrogaji wewe? Aya mroge, achana naye. Move on Dulla. Hii iwe ya mwisho, unampa bichwa tu, afu ni wa kawaida. Mwingine alioonesha kuguswa na Na posti ya Dulla Makabila ni Jacqueline Wolper ambayo Instagram anasomeka kama Wolper Stylish. Ameandika, makini shoga yangu, umenidhalilisha sana, kwani nilikuwa sipatikani? Ebu ngoja nikupigie somo, sikuelewi kabisa, ila pole mzee mwenzangu, haki tena nimecheka, pole na kupigia. Mwingine aliyoandika komenti yake ni Khan Mbaruku au Mbaruku Khan. Huyu ni mzee wa content za mapenzi, ni mtangazaji wa kituo cha Clouds ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao wa Instagram. Ameandika, yani kila nikijikaza niendelee na maisha yangu, content zinanifuata zenyewe. Alafu akaweka emoji ya kucheka na kumtagi Batuli actress. Mwingine aliyocomment ni Angela, ameandika bado hujasema, yaani mpaka useme, alafu ameweka na emoji ya kucheka. Wengi wameonyeshwa kuguswa na posti ya Dulla Makabila, lakini wame comment kama joking. Tunamfahamu Dulla Makabila mwenyewe ni mtu wa utani, kama alivyozoeleka kusema yeye anaroga na akipata tuzo anaipeleka kwa mganga wake. Ndio maana umeona hata comment alizopata nyingi zimekuwa ni za joking, lakini wengi wameguswa sana na posti ya Dulla Makabila. Dulla Makabila amekutwa na nini? Ameumizwa na nani? Tunafanya jitihada za kumtafuta, tukimpata tutakuletea kila kitu hapa VIP Media. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.